Okay, nikukaribishe tena kwa wasaa mwingine mpenzi msikilizaji wa Bahari ya Simulizi. Ni Abu Tafawa, The Golden Voice. Mtoto wa Waziri sehemu ya 6. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi. Tunaanzia tulipoishia sehemu ya 5. Wakati ule jasho lilinitoka, kwani ni kama nilipoteza mwelekeo. Sikuwa na namna zaidi ya kukimbia kutafuta sehemu ya kujificha. Mr. Johnson Park alimsubiria David arudi nyumbani ili wamkamate, lakini hakupata bahati ya kumuona, kwani David hakurudi nyumbani baada ya kupokea taarifa zile kutoka kwa Serapia. Mr. Park alizidi kupatwa na hasira kali juu ya Serapia na David. Mwisho aliamua kuchukua maamuzi mazito ya kumfukuza Serapia. Maamuzi yale yalileta mgogoro mkubwa sana, kwani mama Serapia aliamua kuingilia kati swala hilo. Mama Serapia hakuwa tayari Serapia afukuzwe nyumbani pale. Mr. Johnson Park alionekana kuwa na msimamo mkali sana, kwani alidhamiria kumfukuza Serapia. Mwisho mama Serapia alimweleza maneno mazito kuwa ikiwa atamfukuza Serapia basi ajue amefukuza wote. Kauli hiyo ilimshitusha sana Mr. Park. Mr. Park alionekana kuwa na wasiwasi mkubwa. Mwisho aliamua kuchukua maamuzi ya kusitisha mpango wake wa kumfukuza Serapia. Upande wa David, maisha ya mtaani yalikuwa magumu sana. David alikosa tumaini tena katika maisha yake. David alihofia kuwatafuta wazazi wake. David aliona kwa alichokifanya ni fedheha kwake, kwa wazazi wake na taifa zima kwa ujumla. David alijua dhahiri Mr. Johnson Park atakuwa shawajuza wazazi wake juu ya upuuzi alioufanya. David aliamua kubadilisha namba ya mawasiliano, kwani alikata shauri la kurudi kwao Nigeria. David aliamua kutafuta kazi ili apate chochote kitu maisha yasonge. Katika harakati za kutafuta kazi, David alikutana na Chaya, yule mwanadada aliyesoma naye chuo. Chaya alimkaribisha David sehemu ambayo alikuwa akiishi. Siku hiyo walifurahia, kwani walikula na kunywa. Ilipofika jioni, Chaya alimuuliza David ni muda gani ataondoka. David alikosa majibu ya kumpatia Chaya. Mwisho alimweleza kuwa kuna matatizo yametokea, hivyo atabakia kwake kwa muda kidogo. Chaya alionekana kufurahishwa na majibu yale, kwani aliona hiyo ndiyo itakuwa nafasi ya kumpata David. Ikumbukwe kuwa Chaya ni mwanamke ambaye alikuwa akimsumbua David kipindi bado anasoma chuoni, huku akitaka atoke naye kimapenzi. David alijikuta akiingia kwenye mahusiano mazito na mwanadada Chaya. Mahusiano hayo yalimbadilisha David, kwani Chaya alikuwa na uwezo mkubwa. Chaya alikuwa na biashara kubwa, na hivyo Chaya alimfanya David kuwa msimamizi katika kituo kimojawapo cha biashara zake. Siku zilienda. Siku moja David aliamua kumtafuta Serapia. Lengo lake la kumtafuta Serapia, alitaka kujua maendeleo ya mimba yake. Alibahatika kukutana na walifurahi kimtindo. David alimwahidi Serapia kuwa anajipanga ili baadaye aje kumchukua waishi wote. Serapia alifurahia sana, kwani moja kati ya matamanio yake makubwa ni kuja kuishi na David kama mume na mke, lakini pia aliona itakuwa vyema kama watailea mimba wakiwa wote. Kuna nyakati David alikuwa analia mwenyewe, hasa alipokuwa akikumbuka nasaha za wazazi wake. David alijiona msaliti, kwani hakuweza kuyatimiza maagizo ya wazazi wake. Pamoja ya kwamba chuo alimaliza na kupata ufaulu mzuri, hasa ule ambao aliutamani, ila kuna sehemu alikosea. Mama yake alimsihi sana, kamwe hata siku moja asije kuthubutu kuyakaribisha mapenzi kabla hajafikia kule anakohitaji kufika. Lakini David ameshindwa kuumaliza mkia. Mbaya zaidi, Karibu kwa mtu ambaye amekuwa msaada sana katika siku zote alizokuwa akisoma. Mapenzi ni tunguli ambalo kulikwepa sio rahisi kabisa, na ukiona bado hujaingizwa ndani ya 18 basi ujue kuna steps hujafanyiwa. David alikutana na steps nyeti na ngumu kuzikwepa, hali ambayo ilipelekea adate na penzi la mzungu. Ule msemo ya kwamba penzi kitovu cha uzembe uliomwangusha kijumbe Ngoso kwa binti wa mwenyekiti ndio msemo ambao David amekutana nao kwa binti mwana wa waziri. Tabia ya David ilizidi kubadilika siku hadi siku, kwani David alimtamani kila mwanamke aliyekatiza mbele yake. Ule utamu alioupata kwa Serapia ulimchanganya vibaya mno, na hii ni baada ya kuchanganya na utamu wa Chaya. Wanawake wengi walimtamani na kutaka kumtunuku penzi David. Muonekano wa David, kiumbo na rangi yake viliwachanganya sana wadada wa kizungu. Mwisho wa siku David alipanga kutafuta nyumba na lengo lake ilikuwa kumtorosha Serapia nyumbani kwao. Aliwaza namna gani ataweza kupata fedha za haraka na isije ikamshtua Chaya. Mwisho aliamua kumdanganya Chaya ya kwamba wazazi wake wamepatwa na tatizo kidogo la fedha, hivyo angependa kupata kiasi fulani ili awatumie. Chaya hakuwa na choyo, alimruhusu David achukue kiasi anachokiona kitawafaa. David alifanikisha kupata fedha hizo. Alichukua nyumba nje kidogo na mji na huko alimuweka Serapia. David hakuhofia kufanya kitendo cha hatari kubwa kwa kumtorosha mtoto wa waziri ambaye ni Serapia mwenye ujauzito wake. Maisha yaliendelea tena, yalikuwa matamu na yenye furaha kwa wawili hao. Serapia hakuhofia hatari yoyote, na hata aliposikia vyombo vya habari vikitangaza kuhusu kupotea kwa mtoto wa waziri, yeye hakupata wasiwasi wowote. Amani, furaha na mapenzi aliyokuwa akiyapata kutoka kwa David ni dhahiri yalimpatia upofu na upumbazo. Safari za kurudi usiku sana zilionekana kumchosha Chaya, na kila alipomuuliza ni wapi katokea, David naye alimjibu ni harakati tu za kawaida kutoka out na marafiki zake. Chaya hakuwa na sauti mbele ya David, kwani mapenzi aliyokuwa akiyapata kutoka kwa David yalitosha kabisa kumlegeza kiasi kwamba Chaya alikuwa mnyonge mbele ya David. Taarifa zilizagaa sana kuhusu kupotea kwa mtoto wa waziri, hali ambayo ilianza kumpatia hofu David. Wanajeshi walisambaa kila kona wakimtafuta Serapia. Mwisho David alimsihi Serapia arudi kwao ili hali hiyo isije kuleta shida upande wao, lakini Serapia hakuwa tayari kabisa kuondoka na kumwacha David. Mr. Johnson Park aliahidi kumfunga David, kwani aliamini kuwa Serapia hawezi kuwa sehemu nyingine tofauti na sehemu ambapo David yupo. Mwisho ilitolewa taarifa ya kuwa upotevu wa mtoto wa waziri unamhusisha kijana David, hivyo David anatafutwa popote alipo. Wakati taarifa zile zinatolewa, David alikuwa akipata chakula cha usiku akiwa na Chaya pamoja na Dativa. David alionekana kuwa na wasiwasi mkubwa sana. Mwisho Chaya alimuuliza kama huyo David anayetafutwa ni yeye. David hakujibu chochote. Mwisho alimwambia kuna sehemu inabidi aelekee. David alisimama na kutoweka eneo lile. Hali ile iliwashangaza sana Chaya na Dativa. David alielekea kule alipokuwa Serapia. Upande wa Serapia naye alionekana kuwa na hofu baada ya kusikia taarifa zile kwenye runinga. David alimweleza kuwa hana budi kutii maagizo yake, hivyo kesho anapaswa kurudi nyumbani. Wakati ule Serapia hakukataa, kwani alihofia kumwingiza matatizoni baba wa kijacho wake. Kesho yake Serapia alikutwa nje kabisa, tena mbali na mji. Alipoulizwa na baba yake ni wapi alipokuwa, Serapia alijibu ya kwamba alikuwa ameenda kumtafuta baba wa kijacho wake ambaye ni David, lakini hakumpata. Ndipo aliamua kuishi huko nje ya mji kwenye kibanda cha bibi ombaomba. Mr. Park aliposikia maelezo hayo Alionyesha hasira, hali ambayo ilipelekea aanze kumzaba vibao Serapia bila kujali hali yake ya ujauzito. Ni dhahiri Mr. Park aliupata ukichaa na mwisho aliweka nguvu kubwa ya kumtafuta David popote alipo. Lakini pamoja na jitihada zake zote, mwisho aliahirisha harakati za kumtafuta David. Na hii ni baada ya Serapia kumtishia baba yake kuwa endapo ataendelea kumtafuta David basi atajiua. Mr. Park alihofia kumpoteza mwanaye, binti yake kipenzi. Upande wa David, mvutano ulikuwa mkubwa kati yake na Chaya. Chaya aliendelea kumbana ili amweleze ukweli juu ya taarifa hizo. David naye alimweleza taarifa hizo sio za kweli na Serapia ashapatikana, lakini pia waziri mwenyewe katengua kauli yake ya kumtafuta David, kwani mashaka yao ya kumtuhumu David hayakuwa sahihi. Na hii ni baada ya Serapia kuwaeleza alipokuwa na kuona David sihusiki. Chaya alielewa na mambo mengine yaliendelea. Siku moja Chaya alitembelewa na rafiki yake aitwaye Dativa. Ujio wa Dativa nyumbani pale ulisababisha ugonjwa msokoto kwa David. David alionekana kuvutiwa sana na mwanadada Dativa. David alionyesha dhamira ya kumtaka Dativa, kwani alianza kumtupia chambo huku akimshawishi kuimeza ndoano. Pamoja na jitihada zake zote, mwanadada Dativa alimkataa mchana kweupe David. David hakutaka kukata tamaa, kwani alijaribu kumshawishi Dativa kila itwapo leo. Kuna muda alikuwa anamfuata Dativa chumbani kwake, lakini majaribio yake yote yalifeli. Mwisho Dativa alimweleza David kuwa ikiwa ataendelea kumsumbua basi atamshtaki kwa Chaya. David alihofia kufukuzwa pale, hivyo aliona ni bora apotezee tu. Siku moja Dativa akiwa sebleni akitazama runinga, alianza kuhisi hali ya tofauti. Kichwa kilianza kumuuma ghafla, hali ambayo ilipelekea aone giza tu. Wakati ule ilibidi aelekee chumbani kwake kupumzika. Ilipofika jioni, David ndiye aliyekuwa wa kwanza kufika nyumbani. Sebleni hakukuta mtu. Hata alipochungulia chumbani kwa Dativa, napo palikuwa patupu. Muda ule alijiuliza ni wapi Dativa atakuwa akaelekea, lakini hakupata majibu. Moja kwa moja David alielekea chumbani anakolala yeye na Chaya. David alionekana kusita, na hii ni baada ya kufungua mlango. Kitandani alimuona mtu kajilaza chali cha mende. Alisogea hadi kitandani. Wao, kumbe ni Dativa. Hakika leo nimekuwa mtu wa bahati sana. Hii haina tofauti na yule swala aliyeingia kwenye zizi la simba mwenye njaa kali. Nimekutongoza kwa muda mrefu sana Dativa, ila leo umeakanyaga. Hii bahati siwezi kuichezea, namaliza mchezo kabisa. Ndo kwanza picha limefika patamu. Ni kwamba David ataifaidi bahati hiyo. Na je, unafikiri nini atafanya Dativa ikiwa David atafanikisha? Lakini pia ni muda mbaya sana ambao Chaya ndo huwa anawasili nyumbani. Je, itakuwaje kama atamfumania David na Dativa chumbani kwake? Usikose sehemu ya 7. Hakikisha una subscribe channel hii. Ulikuwa nami Abu Tafawa, The Golden Voice. Bye bye.